Kuna yule mkabila mkafiri yule Weta na Makali walimtoa serikalini kwa sababu ya usembe ukabila ambaye alikuwa amechaza. Eti anasema watu ya Bungoma hawana shares. Nyinyi mko na shares katika hii serikali ama hamuna? Nyinyi mlichagua hii serikali? Mnaamini katika hii serikali? Mnaamini katika Baba wa Roma? Wacha niwaambie, msidanganyike. Baba wa Roma saa hii anafanya rehearsal. Maisha yake hapo mbele sisi tumeiona na tunaitazama vizuri sana. Wale wengine ambayo wanasurura kiolela hapa, nyinyi watu ya Bungoma mnaambia namna gani? Washindwe wasishindwe? Waende wasiende? Kuna wale wengine wanakula kule pesa Nairobi, hawaitaki kufika mashinani. Nyinyi mnasema ikuje kutoka Nairobi ama ikae Nairobi? Watu ya Bungoma wako na haki kupata ama hawana haki? Wale wanazoea kuja kuwapigisha story hapa, na wacha niwaulize watu ya Bungoma, eti nyinyi mlitaka kuchoma ofisi ya Ford Kenya hapa? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Ford Kenya ni chama ambayo ni ya kitaifa katika nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Wale wa Kenya ambayo ule Mkenya suit kombo, yule akivaa nguo inaenda kombo, yule meno chafu. Nyinyi watu wa Bungoma, amehamia kule US, nasikia anauza mandazi. Nyinyi watu wa Bungoma mnamwambia abaki huko ama akuja hapa? Apeleke ukabila huko, apeleke huko kabisa.